Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi almu'minin siyama shahri ramadhana liyakunu minal muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la fiqhi ya Ramadhani tukiwa hapa Pwani Mchangani asubuhi hii, tukitarajia kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atatuthibitishia malipo ya hija iliyokamilia, hija ambayo haina malipo mengine kama siyo pepo. Watukufu watazamaji, mkarara wetu ni ule ule wa kawaida unaoitwa Mabadi'u Fiqhi Saumi, na kama unao mkarara wetu huu, basi ni vyema kufuatana na sisi kwa kuangalia pia ukurasa namba 36. Na mlango wetu wa kwanza kwa leo hii utahusiana na hukumu za funga ya mwanamke, ahkamu saumi almar'ati, hukumu za funga ya mwanamke. Mwanamke anazo hukumu nyingi zinazohusiana na funga yake. Kama ilivyo kwa upande wa swala yake, kunahitajika mambo mengi ayajue ili ibada yake ya swala iwe ni sahihi, lakini vile vile na kwa upande wa funga anahitajika mwanamke asomee ibada hiyo, kwa sababu haidhi, nifasi, istihala ni damu ambazo zinazunguka na ile funga yake, ili afahamu nikiwa hivi itakuwa ni wajibu kufunga, na nikiwa na hali hii itakuwa ni haramu kufunga. Swali letu la kwanza linauliza hivi: mata yajibu saumu ala alfatati, ni wakati gani na lazim kufunga juu ya kijana wa kike, yani juu ya mwanamke? Mata yajibu saumu ala alfatati, ni wakati gani na lazim kufunga juu ya mtoto wa kike? Jim, jawabu: yajibu saumu, ina lazim kufunga ala alfatati, juu ya mtoto wa kike, mata balaghat sinna taklifi, popote utakapofikilia, popote atakapoufikilia muda wa kulazimishwa na sheria. Yajibu saumu ala alfatati, italazim kufunga juu ya mtoto wa kike mata balaghat sinna taklifi, popote atakapoifikilia miaka ya kulazimishwa na sheria. Wayahsulu albulughu, na hupatikana kufikilia yule mwanamke bilhaidhi, kwa kupatikana haidhi, au bitamami 15 sana, au kwa kukamilia miaka 15. Inawezekana mwanamke akawa kifua chake kigumu, hata hayo matiti haangushi kirahisi. Huyu anaweza kuchukua miaka 15 hajahaidhika huyu, tofauti na yule ambaye kifua chake ni kipana, kwa maana sio kikavu. Au bil ihtilami, au kwa kuota, yani kupata ndoto za kimaingiliano zinazoonyesha kwamba yeye ni mtu mzima tena. Wayahsulu albulughu, na hupatikana kufikilia kwa mwanamke bilhaidhi, kwa kupata haidhi, au bitamami 15 sana, au kwa kufikilia, yani kukamilia, au kwa kukamilia miaka 15, au bilihtilami, au kwa kuota, kupata ndoto za kiutu uzima. Tumefahamiana eh?
Kwamba mtoto wa kike anaweza kufikiria miaka 15 haidhi hajaiona, huyo huwa ana matatizo, atafutiwe mzizi wa mfenesi tu. Tumefahamiana eh? Achemshiwe vipande vingi wastani hivi, inshallah kwenye siku 3 au 5 atakuja matokeo zaidi. Na mtu aitafute video yetu aandike kwamba faraja kwa kina mama, jitibie damu ya istihala kupitia mzizi wa mfenesi. Ataona kule tumeweka maelezo mazuri sana ya kitiba kupitia mzizi wa mfenesi na yale yanayotibiwa kwa upande wa damu. Tumefahamiana eh? Swali letu la pili linauliza hivi: fatatun, mtoto wa kike, balagha umruha 12 au 13 sana, mtoto wa kike umefikilia umri wake miaka 12 au 13. Fatatun balagha umruha 12 au 13 aman, mtoto wa kike umefikilia umri wake miaka 12 au 13. Wa marra alaiha shahru ramadhana, na ukapita kwake yeye mwezi wa Ramadhana almubaraku, uliobarikiwa. Walam tasumhu, wala hakuufunga huo, lakini alikuwa na miaka 12 au 10 ngapi, lakini hakufunga. Fahal alaiha shay'un, je, itamlazimu yeye kitu chochote kwamba aje alipe au kuna fidia au kuna nini? Fahal alaiha shay'un, je, italazim juu yake kutoa kitu chochote, kufanya kitu chochote? Italazim juu yake kitu chochote? Jim, jawabu: almar'atu, mwanamke, takunu mukallafatan, anakuwa ni mwenye kulazimishwa na sheria, bishurutin, kwa sharti nyingi. Mwanamke anakuwa ni mwenye kulazimishwa na sheria kwa sharti nyingi. Kwanza alislamu, Uislamu, ili afunge basi na Uislamu unazingatiwa. Walaqlu, na akili, walbulughu, na kufikilia utu uzima. Wayahsulu albulughu, na itapatikana ile kufikilia, bilhaidhi, kwa haidhi, au bitamami 15 sana, au kwa ukamilia miaka 15, au bilihtilami, au kwa kuota. Kwa maana ikiwa yule mtoto wa kike hajafikilia balighi, tumefahamiana, yuko kama miaka 12 13, tujalie hajaiona haidhi, halafu zikapita funga hivyo, bahati mbaya ikahafungi, kimaana kwamba kwa mujibu wajibu lilivyo halipi, kwa sababu mwanamke analazimishwa na sheria kufunga kwa sharti nyingi, mojawapo ni Uislamu, akili, kufikiria balighi. Sasa wakati hajafikiria balighi kwa kuona mojawapo ya matatu, basi hata kama ana miaka 13 au ana miaka 12 haijamlazim chochote huyo, kwa maana haijamlazim kufunga. Tumefahamiana. Kwa hiyo hakuwa na kosa kwa sababu hakufunga, ilikuwa ni mahali pa mazoezi. Tumeelewana hapo eh? Swali letu la tatu linauliza hivi: madha yajibu ala almar'ati, ni kipi kinacholazimu kwa mwanamke idha halat, atakapopata haidhi, au nufisat, au atakapopatwa na uzazi, yani na damu ya uzazi ile, fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, kinacholazimu kwake ni nini? Jim, jawabu: almar'atu, mwanamke, idha halat, atakapopatwa na haidhi, au nufisati, au atakapopatwa na uzazi, yani damu ya uzazi, fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, lam yajuz laha an tasuma, haijuzu kabisa yeye kufunga. Walau samat, na lau kama atafunga, ma kubila saumuha, Haikubaliwi saumu yake. Tumefahamiana eh? Lidhalika, kwa ajili hiyo basi, yajibu alaiha an tuftira, italazim juu yake kufungua, lazima afungue, sababu akisema nafunga hivyo hivyo nitakuja funga watu wanakula, haikubaliki. Tumefahamiana eh? Lam yajuzi laha an tasuma, haijuzu kwake yeye kufunga, wala uswamat, na kama atafunga makubila saumuha, haikubaliwi saumu yake. Lidhalika, kwa ajili hiyo, yajibu alaiha an tuftira, italazim juu yake yeye kula mchana. Wala fidyata alaiha, wala hakuna fidia yote, hakuna faini atakayotozwa kisheria ni fidia. Lakini yalzamuha, itamlazimu yeye an takdhia, kuja kulipa ma aftaratuhu min ayamin, kile alichokifungua katika masiku. Tumefahamiana, alipe siku alizozifungua. Qalat ummu lmuminina, amesema ummu lmuminina Aishatu radhiyallahu anha, amesema mama yetu huyu, kunna yusibuna dhalika, ilikuwa inatupata sisi hiyo haidhi, ai alhaidhu, dhalika maana alhaidhu. Umefahamiana hapo eh? Kunna yusibuna dhalika, ilikuwa inatupata sisi hiyo haidhi, ai maana yake alhaidhu, dhalika hiyo nini hiyo haidhi. Fanu'maru biqada'i saumi, na tunaamrishwa kulipa funga tu, wala nu'maru biqada'i salati, wala hatuamrishwi sisi kulipa swala, kwa sababu swala zitakuwa ni nyingi. Kwa hiyo mwanamke amepata msamaha, lakini funga ni zoezi la uchamungu, afunge mwenyewe, asije akasema mume namsaidia mke wangu, maana atakonda, asije atapata shida. Afunge mwenyewe mpaka zikamilie. Tumefahamiana eh? Sini suali, hal ta'thamu almar'atu, je, atapata dhambi mwanamke idha samat hayaan, atakapofunga kwa ajili ya kuona haya, min ahliha, kwa ahli zake, wa alaiha dauratu shahriya, na juu yake ana mzunguko wa mwezi yani ana haidhi. Wako watoto wa kike huona aibu wao kula mchana, hasa wale wawazilishi wale, tumefahamiana eh? Kwa hiyo hujifungia hivyo hivyo, na wengine hata chuoni huenda hivyo hivyo. Hal ta'thamu almar'atu, je, atapata dhambi mwanamke idha samat, atakapofunga, hayaan min ahliha, kwa ajili ya kuona haya kwa ahli zake. Maana ikiwa nyumbani mna watoto wanaume, mara husema dada ile funga, umefahamiana, hilo linakula mchana tena pengine akawa na wana haya kwa kuja kuambiwa na ndugu zake, tumefahamiana, halafu akafunga, je, atapata dhambi? Wa alaiha dauratu shahriya, na juu yake ana ada ya mwezi, yani ana mzunguko wa mwezi, ndio ana haidhi manake. Adauratu shahriya, alada, alhaidhu, yote ni maana moja hiyo eh? Jim, jawabu la shakka, hapana shaka, anna fi laha khata'un, hakika tendo lake hilo ni makosa. Hapana shaka, hakika tendo lake hilo ni makosa, ni kitendo cha kufunga. Wala yajuzu alhayau, wala haijuzu kuona aibu fi mithli hadha, kwa mfano wa jambo hili, kwa sababu ni la kisheria, ni mashuhuri kwa wanawake. Wala yajuzu alhayau, wala haijuzu kuona aibu fi mithli hadha, kwa mfano wa jambo kama hili. Walhaidhu, na haidhi, amrun, ni jambo katabahu Allahu, aliloliandika Mwenyezi Mungu litokee, ala banati Adama, kwa watoto wa kike wa Adam. Wakad muniati lhaidhu, na hakika amezuiliwa mwanamke mwenye haidhi, minasaumi wassalati, kuswali na kufunga, Sasa yeye akijifanyia tu kwa sababu ya kuona aibu, atapata nini? Atapata dhambi. Tumefahamiana hapo eh? Sini suali, ma hukumu almar'ati, ni ipi hukumu ya mwanamke tajawazati 50 ama, atakayepita miaka 50, thumma nazala alaiha damu lhaidhi, kisha ikatoka kwake yeye damu ya haidhi, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani. Kwa sababu mwanamke akifika miaka 60 50, akifika miaka 50 haidhi inakuwa imekata. Tumefahamiana eh? Na ikikata haidhi na matamanio ndio hivyo hivyo tena, watu wataishi tu kibabubabu. Tumefahamiana eh? Lakini nayo tena yanakuwa mama mlezi wa watoto, isipokuwa marahimahullah. Ma hukumu almar'ati, ni ipi hukumu ya mwanamke allati, ambaye tajawazati 50 ama, amepita miaka 50, thumma nazala alaiha damu alhaidhi, kisha ikaja ikatoka kwake damu ya haidhi, fi nahari Ramadhana, mchana wa Ramadhani. Jim, jawabu, idha tajawazati almar'atu 50 aman, atakapopita mwanamke miaka 50, thumma nazala alaiha damu alhaidhi, kisha ikatoka kwake yeye damu ya haidhi, ala sifatihi almarufa, juu ya sifa yake inayojulikanwa. Damu ya haidhi ina sifa zake. Kwanza ina harufu mbaya, halafu ni nyeusi, wekundu wake ni wa weusi, halafu ni nzito, halafu ni nyepesi ya kutoka wakati wa kufua, tofauti na istihala. Na mara nyingine inaleta joto kali au inaleta maumivu makali. Hizo ndo sifa za haidhi. Tumefahamiana? Harufu mbaya, hiyo damu ni nyeusi sana, nzito, lakini nyepesi ya kutoka wakati wa kufua. Lakini wakati wa kutoka mara nyingine inashikamana na maumivu, na mara nyingine inakuwa na joto kali. Sasa ikatoka kwa sifa hii, lakini pia ikachukua masaa 24. Tumefahamiana eh? Ndio uchache wa haidhi, ikawa iko hivyo. Wajaba alaiha tarku salati, italazim juu yake mwanamke huyo kuacha kuswali, pamoja na kuwa ndo umri wake ushazidi miaka 50, wasaumi, na kufunga, wadukhuli lmasjidi, na kuingia msikitini, wa masi lmushafi, na kuugusa msahafu, wa tilawati lqurani, na kusoma Qurani pia kwa kusudio la kusoma asisome. Anaweza kusoma Qurani kwa kusudio la kinga, kujihifadhi na hasadi au kijicho. Anaweza kusoma zile aya za kinga, Ayatul Kursi, kul huwallahu 3, kul a'udhu rabbil falaq 3, kul a'udhu birabbin nasi 3, asubuhi na jioni. Hili linakubaliwa. Lakini kwa kusoma Qurani kwa ajili ya kusoma, kaulul jumhur, mwanamke akiwa na haidhi ni haramu. Imam Malik asema anaweza kusoma kidogo tu. Ibn Taymiyyah ana kijikundi chake, anasema huyu mwanamke ikiwa ni mwalimu anafundisha, hana msaidizi, anaweza kusoma Qur'ani. Au hafidhu ana nini, anaogopea kusahau hafidha, mwenye kuhifadhi Qur'ani anaweza kusoma, lakini limepingwa hilo, ikhtilafu ipo, lakini kaulu jumhur, mwanamke akiwa na nini na haidhi hasomi Qur'ani. Wanahwi dhalika, na mfano wa hayo yaliyoharamishwa kwa mwenye haidhi kuingiliwa, tumefahamia na kuguswa, baina surati wa rukba, yote yatakuwa ni haramu na mengine. Walazima alghuslu, na itamlazim mwanamke huyo aliyepita miaka 50 ambaye kaiona damu na ina sifa za haidhi, itamlazim yeye josho, idha ba'da tawakufi dami, baada ya kujizuia kwa ile damu, yani baada ya kusimama kwa damu.
Wa qadau saumi, na kulipa funga. Walazimaha alghuslu, na itamlazim yeye kukoga baada tawakufi dami, baada ya kusimama kwa damu yake ikawa haitoki. Wa qadau saumi, na itamlazim vile vile kulipa funga. Kwa mukhtasari wa hukumu hizo zinazohusiana na funga kwa upande wa mwanamke tutaweka hapa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.